Leo mwanangu leo. Acha tu mlango wa chuzi.
Au dogo tubaki tumsikilizie kama vipi.
Leo kasema nashinda leo.
Sijui kama atashinda wala simuelewi yule dogo sasa hivi.
Leo.
Aya.
Hivyo kama kawaida au vipi?
Kama kawaida.
Ta.
Mbeza mbangili huo.
Tupe sei nasikia leo mchongo wa kushinda leo sasa tuwalumbua lumbua lupu kibao.
Da, bwana Gudodi kama aliondoa.
Au sio shebele leo.
Nimepulula.
Ah.
Acha, hebu shika sigara yako kwanza.
Baridi.
Ame lupu kibao.
Oa leo msiwaze, leo mtakujwa, mtakula, mtasaza.
Atupaki leo.
Au vipi?
Macho macho.
Sasa je.
Mawili dabo kaa dabo azadi.
Sasa. Baridi. Au kizinga. Bado sio kufuga wauni.
Hamna mwanangu. Mimi natoka hapo nimemkuta Nyangema, nimefukua midolari mwenyewe na dakika za mwisho kuta makaratasi.
Mtoto kanilunya ni mboga kurushia sasa.
Sasa moja urusha wauni sasa hapa.
Hamna wauni wanangu, mimi nimefukua midolari dakika za mwisho nakuta makaratasi hapa.
Dolari gani moja urusha wauni?
Sawa na singekufaa wewe
Uchawi upo.
Uchawi gani sasa?
sasa hivi. Cheki vipi sasa?
Da.
Watu wa mitindo tofauti utaita rosi vipi sasa?
Kwa hiyo mnanikataa au vipi?
Sasa ukataa.
Moja utia rosi, unakataa moja utia rosi wewe.
Sasa nyewe umeanza juzi achuzi.
Kwa hiyo mnanikataa au vipi?
Sasa moja utia rosi, bali jitenge
Baridi sana tuseme
Jipe dogo wewe.
buruza jitenge babu,
baridi baridi baridi.
Uza karibuni aliwe vipi?
sima angalia mdogo wetu, umesikia?
Wewe shoza hauna atakaleta usela wewe vipi?
Angalia babu. Eti yo. Leo unachamba chamba sana tu hapa macho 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 fanya nini sasa?
Kwa mtoto haikeshi wewe vipi?
Buruza babu, angalia babu na usije hapa.
Wachuzi vipi? Buruza malume. Malume buruza afu usije wewe mtoto wewe.
Yaani upotoka na huko nenda kwa mama yako, yaani usije tena hapa.
Mtoto maziwa bado nanuka jichenge huko.
Eti buruza babu, wewe mbuzi wa maziwa ni?
Chuzi vipi? Dr. Tarosi wewe vipi?
Shikamoo mama.
Kwani wewe una matatizo gani? Sikukulea hivyo. Maana sasa hivi kila majanga wewe, umalaya wewe, wizi wewe, yaani umekuwa mtoto sijui wa aina gani eh? Kwa nini mwanangu unafanya hayo yote? Una tatizo gani? Na kila siku nakwambia unisikii. Sasa basi, na mimi nishachoka. Kwa kila mchuma janga ulila mwenyewe, na asiyefundwa na mamae ufundwa na ulimwengu. Kwa hiyo hilo utajua mwenyewe. Mimi nipo hapa.
Asa mama, nimekuja hapa nimekuamkia hujaniitikia. Nimefika mara mi malaya, mara hiki, mara hiki. Kama umenichoka kwa siku mbili zako mama, naomba niambie. Kwa sababu mimi huko nilipokuwa nakaa, mimi nina maisha yangu. Nakula, nakunywa vizuri mimi, nina hela. So kwa siku mbili tatu nilizokaa hapa kwenye nyumba yako ukaanza kunisema maneno kibao. Wewe kama umechoka mimi, umenichoka mimi, nikuache mwenyewe. Ah, ni bora tu niondoke bwana. Mama kwa sasa kwa mimi.
Lo, sio mzima mwanangu, na matatizo.
Mi pointi yako bado sijaielewa, sababu naona unazunguka sana. Kwa hiyo ungezungumza direct ili mradi tupate mwafaka bwana. Jua kali bwana.
Shida Nasibu, wewe uelewi tu. Maisha ya sasa bila kuwa na pesa huwezi kutoboa.
Hilo ni kweli baba. Sababu sasa hivi maisha ya mjini kila kitu kinataka pesa. Na maisha ya tauni hapa bila pesa utoboi kwa lolote lile. Sababu pesa mwanangu ndio imekaa mbele.
Ndio.
Lengo kuu ni nini na dhumuni lako kubwa ni nini? Maana umezunguka umeongea pointi nyingi, lakini kuna pointi kuu hapa inazunguka hujaifunguka bado. Ifunguke.
Usijifanye mtoto. Wewe unajua kila kitu.
Yaani usitaki kuniambia unataka kurudi kule kule. Mwanangu, unataka kuniambia unataka tena hii hela?
Yako bwana.
Lile tatizo, usitake kuniambia unataka kulirudia lile tatizo ndugu yangu.
Mimi na plan B. A si nilifeli? Hii plan B.
Lakini sasa siku ile mwenyewe si unaona kabisa si nilikupa mazingira shilingi ngapi? Shilingi 30 nilikugea. Na ukaenda mwenyewe kwenye mazingira yako mwenyewe ukaona kuna vitu vyenyewe vilikutokea. Mimi sikuwepo na mwenyewe ndo uliona na ukaja hapo ukanirudishia.
Sasa tena leo unataka kuingia tena unataka kufanyaje? Hiyo plan B ikoje?
Yaani wewe usichokijua, mimi mwenyewe konki kwenye mambo hayo. Ndio maana nakwambia mwanangu, nipe mzigo.
Kwa hiyo unataka kuniambia na wewe mshirikina.
Ah, la kuuliza hilo.
Sasa kama unalijua hilo kwa nini mara kwanza mimi usingeniambia na mimi nilikwambiaje wewe mara kwanza?
Ukinipa sasa ule mzigo wote, lakini sio 30 sio 40, a a. Nijie mzigo wote.
Sasa Wandengenya acha masiara bwana. Kwa hiyo yani nikupatie kitu ambacho nikiweka ndani nikupe tena chote. Target yako ni nini mpaka nikupe zigo lote?
Hiyo ndio plan B sasa. Target kwenye plan B ukinipa mimi mzigo napoenda nao huko ndio kwenye plan B huko.
Sasa sikiliza mwanangu. Na usichokijua zile pesa kila nitakavyotumia haziishi, zinazidi.
Ah.
Nikitoa hela kidogo napata mzigo hiyo. Sasa nashangaa kwa nini nyinyi wengine nikiwapa ile pesa inaenda kugeuka makaratasi. Hapo tu ndo jibu na kusaga mimi. Na sijai kufanya maamuzi ya kusema nitumie kitu kikubwa katika hii pesa. Hapa mwenyewe ndo kama vile naifanyia uchunguzi. Sasa leo kwa kuwa mkuja kuzungumza hiyo pointi kama inaingia na kutoka. So case. Wandengenya. Poa, mimi nakupa begi.
Sawa.
Lakini katika kukupa begi, mwanangu naomba uwe makini sana. Hakikisha usiwaambie ambie watu na wala wasijue katika ile begi kuna kitu gani.
Baba, pesa haitangazwi.
Mimi sina shida sababu mimi nikitaka nakuja tu kwako nachota naondoka. Ila nawe sijajua utakuwa unachota kwa muda gani, utajijua mwenyewe.
Haina shida. Hali imeisha hiyo.
Bwana mimi naenda kukupa begi.
Nenda baba.
Andengenya.
Nenda baba. Wewe niamini mimi Nasibu. Si unajua sio watoto wa mjini babu. Si unaona mimi ni mwanangu nishang'aa hapo.
Leo naona leo.
Sasa kumbe nimetoka babu.
Basi sawa. Mimi nakupa mwanangu.
Wewe nenda mwanangu.
Andengenya.
Wewe bwana Nasibu wewe. Acha uoga mwanangu.
Mwanangu mzigo ndo. Kwa hiyo mimi nakukabidhi hapa. Lakini tafadhali weka sehemu nzuri na mtu yote kama hapo unalibeba asijue kama kuna kitu fulani. Yaani usizungumze chochote.
Hiyo imeisha.
Kitachokutokea chochote kama kawaida unakuja kuwasilisha wapi? Hapa. Au sio?
Sawa.
Wewe mwanangu, wewe ndugu yangu.
Ah, wewe ndugu yangu. Wewe ndugu yangu mwanangu.
Oya, mimi na plan unajua hivi, yani baada muda fulani hivi niingie showroom kidogo nikachukua tandinga.
Ah?
Kwa hiyo nawe jaribu katika matumizi yako kufanya mazingira mazuri. Afu narudisha hapa begi langu. Unakaa nalo siku hizi, afu unarudisha kwangu.
Mwanangu limeisha hilo.
Tia mgongoni mwanangu.
Mbona mwanangu mimi hapa natamba nalo?
Kuwa makini basi.
Ai. Mwanangu pesa ngumu, kumbe pesa mzito.
Sasa kausha, usizungumzie pesa basi, wewe nenda.
Kwa hiyo Nasibu.
Ndio hivyo basi. Acha hivi, acha.
Ah, wewe tena niache wewe. Nifanye mie.
Poa basi, kuwa makini mwanangu.
Haya poa.
Kwaje mpaka nimempa begi jamani? Nimemwamini tu kirahisi nimempa begi.
Unajua dada, katika siku mbili hizi yani kuna vitu vinanichanganya sana.
Kama vipi tena?
Yaani anitoki akilini. Kila nitakapokaa, kila nitakapopita. Yaani yupo tu ananijia akilini kwangu. Hanitoki. Yaani sifanyi mambo akaenda.
Sijui nikwambieje mdogo wangu. Unajua kuna mambo mengine ukiyafuatilia yatakuumiza kichwa. Kinabidi kuna mambo mengine uyapuuzie. Uone kama unayaona au unayasikia, unayapuuzia tu, unafanya mambo yako. Alafu kingine, acha kuwazawaza mambo mengine. Yale yalishapita. Fuatilia mambo mengine, sio yale. Yatakuumiza kichwa na hutafanya kitu chochote. Mbona mimi yananitokea?
Usiku yani naona kama picha inakuja lakini inapotea. Lakini mimi naendelea na mambo yangu. Na isitoshe hata mchana nikiwa nimekaa namfikiria mara kwa mara. Lakini mimi napotezea tu, nafanya mambo yangu. Fanya hivyo mdogo wangu.
Lakini nahisi kuna kitu kinatokea baadaye.
Kama kipi tena? Yaani kama kitu gani? Unajua watoto wa sasa hivi nataka kuchukulia mambo yani kuyafuatilia, baadaye akaja kuwaumiza. Haya, wewe umeshajua ni kipi kinatokea. Mimi mkubwa wako sijajua, we mdogo umeshajua. Haya, ngoja tuone hayo uliyoona sasa hivi, tuone kama yatatokea baadaye unayowazia.
Sasa hizi kwema eh?
Safi bwana.
Naomba juisi hapo.
Kwema, karibu. Juisi gani?
Ah, yoyote ile. Kiu tena.
Vipi tena mbona unipa karatasi?
Ah. Dada samahani bwana.
Haina shida.
Samahani sana eh?
Asante, haina shida.
Haya.
Kwani dada una shida gani na mimi? Alafu isehemu ishaye kuiota haki ya Mungu tena. Dada shida nini kwani na mimi?
Moyo wangu, sadaka yangu, ndo kila kitu kwangu. Kwa nini unaamua kukiacha kiende? Hivi unajua kwa nini ulichaguliwa?
Sasa dadangu, hiyo inayoenda naitaka urudi. Mimi sikuelewi dadangu, unamaanisha nini? Mimi sijakuelewa au mimi sijakupata pata kabisa.
Haina haja ya kunijua. Kila kitu kinaenda taratibu.
Sasa unijulishe wewe nani na unataka nini kwenye maisha yangu? Mimi sikuelewi. Mara unakuja kwenye mitoto leo live live kama hivi. Mimi sijakutana hivi vitu zaidi kwenye TV tu. Kwa hiyo dadangu niambie unataka nini?
Shh. Sipendi kupandiwa nikiongea. Sina ninachokihitaji zaidi, ingawaje kipo.
Kipo nini? Nini iko?